Nguo za Mkamba hizi. Ina maana Mkamba amekufa. Ah. Mkamba, kwa nini umekufa wakati hujanionyesha njia? Mimi sitaki kufa.
Nini Devi?
Tupumzike kwanza.
Devi, unasemaje?
Naomba tupumzike.
Hapa?
Ndio.
Hapana. Hapana Devi. Hapa hatuwezi kupumzika. Kama unavyojua mwanzo tulikaa tukapumzika, tukapitiwa na usingizi, afu tukaanza kuota mambo ya ajabu. Devi, naomba tuondoke.
Chimami, kama kukimbia tumekimbia sana, kama kutembea tumetembea sana. Na isitoshe, unajua fika mimi mguu wangu ni mbovu.
Devi, mimi nakuelewa sana na najua kama unapata maumivu, lakini huku hakustahili kupumzika. Msitu unatisha Devi. Naomba ujikaze kama mwanaume ili tuweze kutoka. Huenda hata tukisogea hapo ikawa tumeshapata njia ya kutoka. Devi, jikaze.
Hapana Chimami, angalau hata kwa dakika moja tu.
Mimi nimekuelewa, ila ni kwa sharti moja tu. Naomba tupumzike huku tukiwa tumesimama, maana tukisema tukae yatatukuta ya nyuma. Devi.
Basi sawa.
Wewe jini Mpozo, ni nani amekupa mamlaka ya kuingilia mipango yangu?
Sofiana, hatupaswi kuwa na uadui na binadamu, kwa hiyo wache waende.
Sikiza wewe Mpozo, unafahamu fika kwamba mimi bila roho za binadamu mimi. Sasa basi, Ukiingia tena katika mipango yangu, nitaanza na wewe, alafu ndo nitaenda kwa hao binadamu.
Devi, nikuulize kitu.
Kitu gani hicho?
Hivi kama uko na mwanamke wako alafu yani umemchoka, unakuwa unamfanyia vituko gani?
Chimama, mimi demu nikimchoka, kitu cha kwanza napunguza kero. Cha pili, hata mawasiliano pia huwa napunguza. Namtafuta kwa siku mara tano, tafuta hata kwa siku mara moja. Na kitu chingine, usiku akinipindi anaponihitaji huwa namtolea sababu nyingi sana, ili mradi tu nisishiriki tendo naye. Cha tatu, hata akinipigia simu anataka kwenda bichi wapi, wala simsikilize, huwa namruhusu tu aende mwenyewe, sababu sha move on.
Kumbe basi mimi nimeelewa.
Umeelewa nini?
Nina imani kwa haya yote ambayo yanatukuta sisi huku, Idris anahusika kwa 100%.
Idris anahusika?
Ndiyo.
Kivipi? Kama sikuelewi.
Nimekumbuka kwamba Idris huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kipindi cha sikukuu ya Idi. Hakuzaliwa leo Idris. Na nakumbuka chengine, ashawahi kuniambia kwamba yuko tayari kufanya chochote ili aweze kuwa tajiri.
Eh?
Ninavyoona Idris amekuja kututoa kafara huku. Lakini David, naomba nikwambie, kama nilimpenda, nilijitoa kwa moyo wangu wote kwa ajili yake, hawezi kufanikiwa kamwe. Na hapa kwa Mungu. Na hapa kwa Mungu David. Na pia miungu yote sijui, yani mizimu, yani midude gani iliyokuwa humu ndani, namuomba Mungu kama yeye alifanya kuwa ni ubaya vitu zuru sisi, Mungu atusimamie vikawe ndo msaada wetu mkubwa.
Basi Chimama,
ili tuweze kutoka humu.
Chimama, mtaishia kuwa yani kilia hivyo inakuwa.
Devi, unajua jinsi gani ninavyompenda Idris?
Nafahamu.
Nampenda sana.
Nafahamu.
Na sikutegemea kama angeweza kunifanyia hiki kitu. Najua nyewe wote amewaumiza, ila mimi ameniumiza zaidi.
Chimama, tafadhali naomba usilie. Tutafute tu namna nzuri ya kutoka ndani.
Ni kweli, ni kweli Devi.
Tumeshakuwa sasa tunafanya nini? Tutafute tu namna ya kutoka ndani salama, turudi nyumbani.
Sawa, tuondoke. Mungu atatusaidia.
Husna, kwa nini umeondoka bila kusubiri jibu lako? Sasa nilikwambia unisubiri. Na njaa.
Mimi sina chakula.
Wewe hapo ndio chakula changu.
Jamani, yule sio Mkamba?
Mkamba, Mkamba.